Here at the airport. The reason we are
Katika dunia hii watu wengi hujisifia kwa cheo na mali walivyo navyo. Ndiyo tabia ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu ni mafupi no.
Tuko salama, tumesafiri vizuri, tukafika huku tukashughulikiwa vizuri, wale watu walitusaidia.
Asubuhi yachanua kama maua, tena yananyauka. Mtu angejua siku yake ya kutoka duniani angetuarifu,
Process ilikuwa ndefu huku ku process kila kitu, documents ambazo zinatakikana zilikuwa zinachukua muda mrefu.
na sisi hatungeona shaka katika kufariki kwa mtu duniani, bali tungejua siku yake imewadia, ingekuwa ni kawaida.
Nakumbuka, unajua kitu kama kifo ambacho hakikuariki, wakati mwingine unakuta hujui ufanye nini, ni nini utakikani kufanya, mara unafanya hiki unapata pengine umekosea kidogo, unarekebisha.
Kifo tangu zamani kilikuwepo, na leo kifo kipo na kitakuwepo milele.
Kwa jumla tumefanikiwa kuja, tumefanikiwa kuja na mwili. Hivi sasa tunavyozungumza, mwili umetolewa katika Lee mochari, unawekwa hapo, ukae hapo leo usiku mpaka kesho, ndio tuone mpango wa kusafirisha Kisii.
Walio wafu hawajui lolote, msilie huko walikokwenda, Mungu awalaze mahali pema. Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili.
Kwa jumla tunashukuru sana, tunashukuru sana watu wote kule Canada, watu ambao walitusaidia sana.
Wapendwa wenzetu tutawaona tena,
Kuna jamii ya Wakenya huku, tuseme Waafrika kwa jumla, walikuwa hapo wengi sana, walitusaidia processes nyingi na kila kitu. Mahali ambapo tulikuwa tunakwama, wanajaribu kutukwamua vizuri, na tunawapigia asante sana kwa kazi ambayo walifanya.
Baada ya kifo, familia zinabaki na huzuni, mayatima na wajane wamefurika, wamejaza dunia.
Poleni sana kwa safari na mtapumzika. Ningetaka kujua kwa watu ambao waliweza kuwasaidia, serikali pengine imewasaidia ama imekuwaje?
Kwa siku chache tumeishi na mpendwa wetu huyu, tunamkumbuka kwa mambo mazuri alotutendea,
Serikali haikujiingiza sana kwa sababu tulifahamishwa kwamba sio serikali ambayo ilimtuma huku ng'ambo, ni alienda kama private, ni sisi wazazi tulimpeleka huku kwenda kusoma.
ushirikiano aliyotuonyesha, tumejifunza mengi toka kwake. Jameni, ni pigo, pigo kubwa sana, ni pigo kubwa tusoweza kulibeba.
Kwa hivyo tulijishughulikia tu sisi peke yake na tukafanikiwa.
Kama wanadamu tulio
Wasamaria wema walikuwa wengi, walikuwa wengi.
Vitu kama gani, kama zipi mliweza kupatana nazo?
wadhaifu, ni Mungu tu anayeweza kutufariji, ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Kwa mfano tuseme kutoka hapa Kenya kupata visa haikuwa kitu rahisi, ilikuwa ngumu sana. Kule kwa embassy ni ngumu sana, mara unahojiwa, mara unaulizwa maswali hapa na pale, lakini Mungu, tulishukuru Mungu, tuliweza kupitia hayo yote na tukafanikiwa.
Jameni, kifo kinatikisa mioyo yetu sana, kinatuacha tukisononeka, tunasumbuka, tukiteseka mioyoni kweli kweli, tukijiuliza kwa kweli kifo kitaisha lini chini ya jua, na ni nani anayejua kweli siku yake ya kutoka ulimwenguni?
Sisi wawili tukapata visa, mimi na mke wangu hapa tukapata visa, tukasafiri tukaenda huku. Kufika huku tukapokelewa sana na marafiki wa marehemu.
Hakuna anayejua, ila lipo tumaini zaidi ya kaburi.
Nataka ukasema mwili umefika pale Lee Funeral Home. Kutakuwa na postmortem ama itakuwaje?
Tusitie shaka, japo kuna wanaowasumbua walioachwa.
Hapa hutakuwa na postmortem kwa sababu yoyote yalifanywa huku ng'ambo, kila kitu kilifanywa, postmortem ilifanywa na kila kitu, records zote zikaandikwa.
Maisha ni magumu ya kuwa yatima,
Kwa hivyo hapa ni kusafirisha mwili nyumbani tu na kuuzika.
ya kuwa mjane. Fikiri kama wewe ungekuwa yatima au mjane, hauna mtu wa
Pengine unaweza tueleza matokeo ya postmortem ilikuwa ni gani?
Hatukupata nafasi vizuri wajaribu kutufafanulia, lakini ni kwamba alizama maji, alizama maji tu, akakunywa maji mpaka maisha yake yakaishia hapo.
kukusaidia, ingekuwaje? Ingekuwaje? E Baba Mungu mwenye enzi, e Baba wa mayatima na wajane, shuka na malaika wako ukafariji familia.
Shughuli za matanga zimeweza kufanyika, pengine mmeshajiamulia
Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko walikokwenda,
Shughuli za matanga hatuja confirm vizuri. Itabidi tufike nyumbani tuone, tukae familia mzima ndio tukubaliane ni siku gani atazikwa.
Mungu awalaze mahali pema.
Hivi sasa siwezi nikasema ati ni siku fulani, lakini tunafikiria iwe on Monday, tentative on Monday, lakini
wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena. Walio wafu hawajui lolote, tusilie huko
inaweza ikabadilika. Lazima tuconfirm kwanza kabla ya kutangaza kirasmi.
Pengine leo labda shughuli
walikokwenda,
Mungu awalaze mahali pema.
zimeweza
Leo tunapumzika hapa Nairobi kidogo, tuanze safari na mwili kesho.
Wote wapendwa wetu,
Wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji, ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Okay, pengine mama unaweza ukatueleza ilikuwaje yani siku ya leo, watu ambao wameweza kuwasaidia, nimesikia unawajua kwa majina, pengine unaweza ukawataja ukawashukuru.
Walio wafu hawajui lolote, msilie huko walikokwenda, Mungu awalaze mahali pema.
Alphonse wa Canada na ile familia yao yote kwa kupata visa ni sana mimi mwenye aliniita Useno kwa Kisii County.
Kweli alitusaidia, hata hatuingeweza kufika huko.
Wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili, wapendwa wenzetu tutawaona tena.
Mwalimu, kuna changamoto zozote ulipatana nazo pale Canada ama ilikuwa tu shwari?
Yenyewe haikuwa ngumu sana kwa sababu vile walitulipia, tulifika huko tukakula vizuri, tukalala vizuri na wakatusindikiza mpaka tumefika hapa.
Ni Mungu tu anayeweza kutufariji. Usitie shaka wapendwa wetu, Mungu tu anayeweza kuturehemu. Hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Kulikuwa na maneno mingi sana kwa mtandao immediately when people walipata hii information kuwa Hellen ameaga, amezama majini kule Canada. Pengine unaweza ukatuelezea kwa Kiswahili ni ngumu. Maybe you can clear the air. Ni ukweli alikuwa ameenda pale kwa ajili ya masomo peke yake?
Yenyewe alikuwa ameenda kwa ajili ya masomo, na huko penye alidrown tulifika kwa ile swimming pool na tukaona imeandikwa unsupervised.
Katika dunia hii watu wengi hujisifia kwa cheo na mali walivyo navyo.
Sasa ukiingia huko labda ukisama it is a contact, hakuna malipo.
Ndiyo tabia ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu ni mafupi mno.
Na hivyo ninaona kama sio mzuri. Kama ni mgeni labda ameenda kwa swimming pool, ni aje mwenye pool anaweza akaacha tu hivyo, it is unsupervised.
Asubuhi yachanua kama maua, tena yananyauka. Mtu angejua siku yake ya kutoka
Kuongea na management ya hiyo swimming pool.
Tuliongea akatuambia, angalia vile nimeandika hapo.
duniani angetuarifu, na sisi hatungeona shaka katika kufariki kwa mtu duniani, bali tungejua siku yake imewadia, ingekuwa ni kawaida.
Kifo tangu zamani kilikuwepo, na leo kifo kipo na kitakuwepo milele. Walio wafu hawajui lolote, msilie. Huko walikokwenda Mungu awalaze mahali pema, wakiisubiri siku ya ufufuo, Yesu atakaporudi mara ya pili. Wapendwa wenzetu tutawaona tena. Hata waliolala tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena.
Baada ya kifo, familia zinabaki na huzuni. Mayatima na wajane wamefurika, wamejaza dunia. Kwa siku chache tumeishi na mpendwa wetu huyu, tunamkumbuka kwa mambo mazuri alotutendea, ushirikiano aliyotuonyesha, tumejifunza mengi toka kwake. Jameni, ni pigo, pigo kubwa sana, ni pigo kubwa tusoweza kulibeba kama wanadamu tulio wadhaifu. Ni Mungu tu anayeweza kutufariji, ni Mungu tu anayeweza kuturehemu.
Jameni, kifo kinatikisa mioyo yetu sana, kinatuacha tukisononeka, tunasumbuka, tukiteseka mioyoni kweli kweli, tukijiuliza kwa kweli kifo kitaisha lini chini ya jua? Na ni nani anayejua kweli siku yake ya kutoka ulimwenguni? Hakuna anayejua, ila lipo tumaini zaidi ya kaburi. Tusitie shaka, japo kuna wanaowasumbua walioachwa. Maisha ni magumu ya kuwa yatima, ya kuwa mjane. Fikiri kama wewe ungekuwa yatima au mjane, hauna mtu wa kukusaidia, ingekuwaje? Ingekuwaje? E Baba Mungu mwenye enzi, e Baba wa mayatima na wajane, shuka na malaika wako ukafariji familia. Walio wafu hawajui lolote, tusilie.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.